Mchezo na umefanikiwa sasa kwenda kwenye raundi ambayo inafuata.
Asante sana. Ndio.
Kiufundi mchezo ulikuwa namna gani?
Kwanza awali ya yote mimi napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tumecheza mechi salama na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Hilo ndilo kubwa. Lakini la pili ni nafasi tuliyoipata. Nilisema awali kwamba tumecheza mechi yetu ya kwanza Malawi. Kwa hiyo ile ilikuwa kama ni kipindi cha kwanza, dakika 45, 45 zingine tumezimaliza leo. Kwa hiyo leo naweza kusema kwamba hii hatua ya kwanza tumeimaliza. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa kuendelea. Hilo ndilo kubwa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru vijana wangu kwa kazi kubwa walioifanya. Mpaka leo tumetoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini kubwa kuliko yote ni kuwashukuru wapenzi wetu wa Simba, wanachama, wapenda soka waliojitolea kuja kuwasupport vijana wao na mwisho yote tukapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo niombe tu kwamba tuendelee kusapotiana, tuwape support vijana wajue kwamba kuna watu wako nyuma yao ili wao waweze kutimiza wajibu wao vizuri.
Maswali?
Hizo Kwiki kutoka Sport Extra. Katika sabu ambazo umefanya, moja ya sabu ambayo ilikuwa ni nzuri ni ya Peter Banda, lakini ya Sakho ilionekana kuwa ni tatizo kwa sababu mipira mingi ambayo alikuwa anapewa alikuwa anapoteza. Hili kwako mwalimu unalitazamaje na kuelekea kwenye mechi zijazo?
Hiyo ni mambo ya mpira. Sometimes substitute is gambling. Wewe umpeleke mchezaji kwenda kukosea, lakini inatokea hayuko vizuri. Kwa hiyo si tatizo kubwa sana. Hakuna asiyemjua Sakho kwamba uwezo wake ukoje. Tumefanya substitute lakini hakuperform vizuri. That's football. Kwa hiyo wala si tatizo kwamba ni tatizo kwa lile ameingia amefanya vibaya. Hapana. Huo ndio mpira, imetokea. Basi yale mapungufu ambayo yamejitokeza twende kuyafanyia kazi, tuone kwamba next time tukifanya hivi tena basi iende vizuri kama vile inavyohitajika na jinsi wapenzi wanavyotaka.
Swali lingine?
Swali langu litakuwa liko mbali sana. Licha ya kushinda, lakini timu yako imeonekana ikipoteza mipira mingi sana kwa back pass. Tumeshuhudia hiyo kwa mchezo wa leo. Je, kwako hiyo inatoa ishara gani?
Sio inatoa ishara gani? Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Huwezi kufanya kitu perfect 100% kwenye 90 minutes. Never ever. Kwamba hayo ndiyo mapungufu ambayo yakitokea kwenye mchezo, mimi kama mwalimu na technical bench yangu tuenda kuyafanyia kazi ili next time yasitokee. Kwa sababu mpira unapocheza au mechi unapocheza unajifunza yale mazuri, yaache mapungufu tu. Kuna mazuri pia yamefanyika ambayo yamepelekea mpaka tumescore 2 goals. Sasa yale mazuri tuenda kuendeleza yawe mazuri zaidi ili tuweze kufaidika nayo, na yale mapungufu tuenda kuyafanyia kazi ili yawe, yani kama sio kuyaondoa kabisa basi tuwapunguze kwa asilimia kubwa ili mwisho wa yote kwa tukicheza mechi yetu tuwe salama.
Maswali matatu ya mwisho kwa kocha.
Ya, kocha, hongera sana kwanza kwa ushindi.
Hongera sote, shukrani sana.
Naona kama chemistry ya timu saizi imeanza kuwa nzuri.
Ndio.
Kwa tukimzungumzia Dejan ambaye mara nyingi amekuwa akizungumza zungumza katika dakika chache ambazo mlipo, unaweza ukamzungumziaje?
Dejan ni mchezaji wa Simba. Na wachezaji wote waliosajiliwa na Simba wakati wowote watatumika kutumikia Simba. Madhara amesajiliwa na Simba, basi wakati wowote atatakiwa kuchezea Simba Sports. Haijalishi ni dakika 5 au dakika 10, lakini Simba wamesajili wachezaji wazuri ambao wakati wowote atabidi kutumika. Kwa hiyo kwa Dejan naamini kabisa kila muda unavyokwenda atazidi kupata nafasi zaidi na kuonyesha uwezo wake, kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji wazuri ambao wako kwenye kikosi changu.
Maswali mawili ya mwisho.
Unazungumziaje performance ya Moses Phiri? Michezo miwili ameshinda na amefunga magoli matatu.
Kwanza tumsifie na tumpongeze kwamba kuna consistency, kuna mwendelezo wa kufunga. Toka ameanza kufunga anaendelea kufunga. Moses ni mfungaji. Kwa hiyo akipata nafasi ya kufunga atafunga. Kwa hiyo kubwa, hayo ndio mazuri ambayo nataka kuyazungumza, kwamba kwa mazuri kama hayo itabidi tuendeleze ili aendelee kuwa mzuri zaidi na endelee kutufungia magoli.
Moja la mwisho.
Ya, kwa Moses Phiri huyo huyo. Moses Phiri mwanzoni alikuwa anaonekana kama ni mshambuliaji anayetokea pembeni. Lakini sasa hivi baada ya wewe kuja tunaona mara nyingi anakuwa anatumika kama mshambuliaji tegemeo namba 9 yani. Unazungumziaje performance yake, lakini pia unazungumziaje kumbadilisha mabadiliko, yani kutoka kwa mshambuliaji wa pembeni na kwenda kuwa
Hiyo inategemea tu na game plan yako na uwezo wa mchezaji. Kama mchezaji ana uwezo wa kucheza position zaidi, kwa sababu Phiri ukimwona ni kama offensive, lakini ana vitu vingine vya ziada, hata striker anaweza kacheza kama ambavyo tunamtumia. Kwa hiyo ukiona mchezaji ambaye ana uwezo kama huo, ni faida kwako mwalimu kwamba unaweza kumswitch kokote unakokwenda na majibu yakawa mazuri.
Asante kocha.
Barikiwe sana. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.